Hivyo korona ilifunua changamoto nyingi nchini ikiwemo ya afya hususan kwa wanawake wajawazito.
Na licha ya serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanawake wanahudumiwa bila malipo, mapengo ya taarifa kuhusu huduma za bure, mwendo mrefu wa kufikia hospitali za umma na ukosefu wa mishahara kwa wahudumu wa afya ya jamii bado hazijashughulikiwa kikamilifu.
Hivyo wanawake wa mapato ya chini bado wanataabika.
Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Jane Muthoni anayejulikana na wengi kama Mama Jane ni mhudumu wa afya wa kujitolea mtaani Kawangware.
Wacha waone vile tunaishi huku.
Majukumu yake yanahusisha kutembelea nyumba 100 kutoa taarifa kuhusu mienendo bora ya afya. Nyumba zenye wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 zinapewa kipaumbele.
Sasa Naomi.
Poa, karibu.
Hapa anamjulia hali Naomi Mashango mwenye umri wa miaka 20. Naomi ni mjamzito kwa mara ya 4, amepoteza ujauzito mara 3.
Nimevumilia tu, teacher ndio anani keep strong, anatufunza skills. Nikiwa kama ninahisi siko sawa, wanampigia simu nakaa kwake.
Kuna ile hali huwa mtu anasikia ni kama ako worthless kwa community. Kitu ya kwanza anaangaliwa na community yake traditionally, inasemekana either yeye amerogwa ama yeye pia kuna vitu amefanya ama ametoa mimba nyingi mpaka sasa hawezi hold mtoto.
Safari ya Naomi kupata mtoto imekumbwa na majonzi tele. Ujauzito wake wa 3 uliharibika ulipotimu miezi 6.
Nilianza tu tena kubleed, hiyo sasa ikuja hata na pain. Kubleed tu, na bleed tu. Toka kama ako alive na wakasema huyo bado nini zake ziko nini, haezi wekwa kwa incubator. Akapass tu hivyo.
Naomi ana matumaini na ujauzito alionao sasa. Alifahamishwa kuwa tatizo lipo kwenye mlango wake wa uzazi.
Kwa hiyo nini mtoto akiwa mkubwa yenyewe inajifungua. So anasema sijui wanatumia sijui stitches gani, ni scientific name, I don't know.
Lakini gharama iko juu.
Aliniambia but hakuwa sure 7,000 to 12,000.
Naomi amesajiliwa kwenye mpango wa Linda Mama. Alitarajia kuwa hatalipa chochote. Lakini huduma za bure hazikujumuisha upasuaji wa kudhibiti mlango wa uzazi kuzuia mimba kuharibika. Risiti alizonazo zinaonyesha hatua ambazo Naomi atachukua kuhakikisha anapata mtoto.
Cause I need this baby, itabidi ni sacrifice hata kama ni kukopa.
At the NHIF services, it is not explicit. It is just a standard we treat, we will actually facilitate 1, 2, 3.
Uliambiwa urudi lini?
Sofia Anindo hakulipia huduma alipojifungua.
Kila mtu alikuwa ananunua pampa, besheni na sabuni.
When you say that there is no use of fees, means that you should just get in, give birth and go home.
Sofia hakuwa na matatizo yoyote ya ujauzito na kujifungua kama mwenzake. Hata hivyo, safari kutoka Kawangware hadi hospitali ya Mbagathi ni mbali.
Riruta hakuna maternity. Haijafunguliwa bado.
Nikiconsider pia fare kwenda, alafu nikifika mahali tena nikishukia DOD tena nitembee, naona nafika mahali nachoka, hiyo kizunguzungu ya ukiwa na mimba.
Lakini kizungumkuti huonekana panapotokea hali ya dharura.
Nakumbuka kuna mama mmoja alinipigia simu saa 5 na saa hiyo sasa kafyu imeanza, lakini kuna namba tulikuwa tumepewa in case of anything, unapiga simu unaelezea mahali huko, unakuja kuchukuliwa. Hiyo mimba ilikuwa inamsumbua, ameanza kumbleed. So unaona kuanzia hiyo saa 5 mpaka saa 11 huyo mama alikuwa tu ameteseka mpaka akili yake. Amepiga simu anaambiwa tunakuja, tunakuja. Ndio walikuja, walimwambia atalipa hiyo gari na ni ambulance. Na ni ile yenye tuliambiwa itakuwa inasaidia wa mama. So Walichukuliwa hata wakalipa hizo pesa, lakini it was too late. Wakati ule alifikishwa Kenyatta, alienda akapoteza hiyo mimba.
Really, that's really wicked. And our constitution says, like Article 43, that every Kenyan should have access to free, affordable, and accessible healthcare. You see, that's in the constitution. And so we should make arrangements at the county level, especially with reference to maternal and child care, that that area of the constitution is really implemented, because it is a point of starting life. We cannot afford really to play games with this kind of thing.
Kituo cha afya cha Riruta kilichoko karibu na makao ya Naomi na Sofia kina sehemu ya kujifungulia ila haitumiki. Licha ya mjengo kukamilishwa, milango imefungwa.
It is actually not operating. Reasons NMS or the county government actually understand.
Me, the politician, to be seen cutting a ribbon and saying I built a facility. We are very good in hardware. But when it comes to software, to ensuring that we have the right staff, the right number, the right competencies and skill set in those facilities.
Maternity wing in Riruta Satellite is something that we also look forward to, and we are working every single day to ensure that we can clear some of those pending issues.
Kuhusu matibabu ya bure, mkurugenzi wa afya katika NMS anasema hospitali ya Mbagathi ilikosea kumtoza Naomi fedha za kulipia operesheni ya kulinda ujauzito wake.
We found out was very worrying because you find an in charge of a facility that is not very well updated with the package that NHIF offers. So two things happen. Number one is that they do not claim that service. So then the hospital loses the reimbursements. But number two also is that they are likely then to either deny that service or to put a cost to that service to the patient. So
Na huku serikali ikiendelea kujenga na kufungua hospitali, afya ya msingi inastahili kuimarishwa kwa kuwapiga jeki wahudumu wa afya ya jamii kama Mama Jane.
I really don't like the word volunteers because it depicts somebody who works freely. And really, you can't expect somebody to be rendering you work, taking their time to work for the county without being remunerated.
That has taken quite a bit of time following those government protocols, and that is very important in terms of accountability, as I mentioned. So this process is still ongoing.
Hatua zote zikilenga kuendeleza afya ya uzazi kwa kina mama wajawazito iwapo zitatekelezwa kikamilifu. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.